Juu. Mikono juu. Asante. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa.
Mheshimiwa Rais, shikamoo. Mheshimiwa Rais, karibu hapa katika banda la REA, na leo Mheshimiwa Rais tupo hapa kwa ajili ya uzinduzi maalum wa mitungi ya ruzuku ambayo wewe umetuwezesha takriban mitungi 400,445. Mheshimiwa Rais, mitungi hii ni mitungi ambayo inagaiwa kwenye wilaya zote na ni takriban mitungi 3255 kwa kila wilaya na 25 kwa kila wilaya. 3255 kwa kila wilaya. Na ni mitungi ambayo kwa kweli tumeanza kuigawa, lakini kwa mfano tu kama hapa Muheza tayari imeisha. Tayari imeisha, yani wameshaichangamkia yote imeisha kwa sababu gharama yake ni ndogo. Mheshimiwa Rais, katika vitu ambavyo ulituelekeza ni kuhakikisha tunapunguza gharama ya matumizi ya mwanzo. Na ndio maana tulivyopunguza gharama ya matumizi ya mwanzo, kwa mfano Muheza hapa mtungi ni 16,000, kina mama wamechangamkia na wameinunua yote yote, na tunamshukuru DC hapa aliwaratibu vizuri, na mbunge na wao akaongeza kidogo, akaongezea wale kina mama, Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa hiyo mitungi yote imeisha, na ndo hali ilivyo kwa Tanzania nzima, wanachangamkia. Mheshimiwa Rais, utakumbuka awali ya kwanza tuligawa mitungi 99,000 kote Tanzania bara na Zanzibar, na safari hii tu nzima. Naomba nimkaribishe kaimu mkurugenzi wa REA akwambie kwa kifupi juu ya teknolojia ambazo tunazo hapa za nishati safi. Dogo Mheshimiwa Rais, pamoja na mitungi ya LPG, wadau wetu wa maendeleo tunashirikiana nao na ndio ambao wanasapoti kampuni hizi ambazo zinatengeneza hii nishati mbadala, na ndio ambao pia majiko haya wanawafanya wauze pia kwa bei ya ruzuku. Kwa sio LPG peke yake, induction cooker ile kule utaiona pia, pamoja na majiko haya banifu yote yako kwa bei ya ruzuku. Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, shikamoo. Karibu sana katika banda la Wakala Nishati Vijijini. Mimi naitwa Advera Mwijage, ni mkurugenzi wa teknolojia za nishati jadidifu na mbadala. Nimesimama kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Engineer Hassan Said ambaye ana changamoto za kiafya. Mheshimiwa Rais, Wakala wa Nishati Vijijini unatekeleza mkakati wa nishati safi ya kupikia kwa kuwezesha taasisi za umma kutumia nishati hiyo. Unaweza ukaona kushoto kwako kuna sufuria kubwa. Sufuria hizi zina ujazo wa kuanzia lita 25 mpaka lita 250. Sufuria hizi hii kubwa unaweza kupika mpaka kilo 80 peke yake, ambayo kilo moja inapatikana kwa shilingi 800. Kwa hiyo unaweza ukaona maharage kilo 60 au wanafunzi walioko maeneo yale. Unaweza ukayaona yapo majiko yanayotumia mkaa banifu, lakini majiko mengine mheshimiwa yanatumia gesi aina ya LPG mbadala. Kwa wakati mmoja unajaza huko ndani, kuna sehemu hapa chini. Masaa mawili kwa shilingi 5,000 mheshimiwa, for 2 hours, na unakuwa hujaisha.
Maharage kilo ngapi?
Maharage kilo 60
Nazijaza hapa kilo 60.
Ndiyo, zote zimeiva vizuri sana,
After 2 hours zote zimeiva. Not less than 2 hours.
not less than 2 hours, kwa sababu mheshimiwa, hili jiko linakuwa na temperature kubwa sana. Kwa hiyo hiyo temperature yenyewe ikisha panda mpaka kiwango cha juu inakaa yenyewe muda mrefu, ndio maana mkaa unakuta hautumiki tena mwingi.
Kwa hiyo kama
Ndio.
na shule nikitaka kuwapikia ubwabwa na maharage siku hiyo, nianze mapema, najua maharage nitaivisha for 2 hours.
Mheshimiwa Rais, tunachofanya kwenye mashule tunatoa sufuria hizi kuanzia sufuria 6 na kuendelea.
Aha. Kwa hiyo inapika, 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 inapika.
Ndio. Hatutaki wapate changamoto.
2. Okay.
Na wanafunzi wana muda maalum.
2 hours. Kama ni ubwabwa
Na ubwabwa nao ni unafiki dakika 30 unakuwa umeshaiva.
2 hours. Haufiki dakika 30.
Au ufike. Maharage ndio magumu, ndio chakula kigumu.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo ubwabwa 30 minutes nimeuivisha.
Tayari chakula kimeiva.
Haya. Na gharama yake ili ngapi?
Mheshimiwa Rais, gharama ya hii ni shilingi milioni 2,600,000.
Haya. Asante.
Asante. Mheshimiwa Rais, mkakati wa nishati safi ya kupikia tumepewa miaka 10 kuhakikisha Watanzania wote 80% tunafikia matumizi ya nishati safi ifikapo 2034. Mheshimiwa Rais, wapo wananchi ambao watafikiwa na nishati hii kuanzia mwaka kesho na kuendelea, Lakini Mheshimiwa Rais, hatuwezi tukavumilia wakaendelea kukata miti kwa wingi kama ilivyo sasa. Kwa hiyo haya ni majiko ambayo yanatumia mkaa kidogo sana na kuni kidogo, tunayaita majiko banifu. Mheshimiwa Rais, haya majiko yanapatikana kuanzia shilingi 40,000 mpaka shilingi 90,000, inategemea na kampuni husika. Lakini katika miradi yetu ya Wakala Nishati Vijijini, majiko haya yatapatikana kwa ruzuku ambayo ni takribani 80%. Na hii ni kwa sababu mkakati umeeleza ili wananchi waweze kutumia nishati ambayo ni safi, lazima tupunguze gharama.
Mkaa wa shirika gani?
STAMICO.
STAMICO. Umesambaa kiasi gani? Unapatikana katika mawilaya, unapatikana
Mheshimiwa Rais, mkaa wa STAMICO kwa sasa hivi bado unapatikana maeneo ya mijini.
mijini tu?
Baada ya kuambiwa hivyo, nakumbuka tulipokuwa Dar es Salaam uliagiza tufanye kazi na STAMICO. Tunawawezesha STAMICO kununua mashine nyingi zaidi ili waweze kuzisambaza maeneo tofauti na mkaa huu uweze kupatikana, kwa sababu unauzwa shilingi 800 kilo moja.
Na mkaa ule unaweza ukatumika majiko haya.
Unatumika haya ni makaa bani, unaweza kutumia mkaa wa kawaida na mkaa wa mbadala.
Wiki iliyopita STAMICO aligawa, ameanza kufanya kwa kanda. Wiki iliyopita kwenye mikoa mitano ya nyanda za juu kusini amewapita, makamu wa rais alikuwa kule, wakagawa vifaa hivyo kwenye mikoa mitano kwa vikundi vya kina mama. Kwa hiyo mkaa sasa hivi wameweka mkakati wa kusambaza, Mheshimiwa.
Sawa.
Mheshimiwa Rais, kwa upande wa Jeshi la Magereza na JKT wameshanunua zaidi ya tani 558 na zimeshaanza kusambazwa katika magereza mbalimbali nchini. Mheshimiwa Rais, Wakala wa Nishati Vijijini tunasambaza umeme katika vijiji pamoja na vitongoji. Umeme ule si kwa ajili ya kuwasha tu taa peke yake, ila kwa ajili ya shughuli za kiuchumi na kijamii. Lakini sasa pia tunakwenda kuwezesha wananchi kutumia umeme kwa ajili ya kupika. Mheshimiwa Rais, jiko lililoko hapo mbele yako, wakati linapika linachoma eneo la sufuria peke yake. Kwa hiyo hata kama kuna mtoto nyumbani anacheza hawezi kuungua, na hata ukiweka karatasi wakati unapika haiungui. Mheshimiwa Rais, jiko hili linapatikana kwa shilingi 350,000, na niseme tu kwamba chakula kigumu ni maharage. Jiko hili linapika maharage kwa muda wa saa 1.5 kwa shilingi 537. Na serikali iko kwenye mkakati kuanzia mwezi wa 7 kutoa ruzuku ili majiko haya yaweze kusambaa na wananchi waweze kuyatumia.
Hivi yanapatikana kwa wingi
Yanapatikana maeneo ya mijini, yanapatikana kwa wingi.
maeneo ya mijini. Tunataka watu wa vijijini ndio wayapate haya.
Asante Mheshimiwa Rais.
Mjini kuna options chungu mzima, lakini vijijini mtu akipata jiko lake hili, kitoka shamba huko haraka haraka, uji wa mtoto anabandika hapa nini, anabandika hapa, mambo yanakwenda.
Ndiyo.
Kwa hiyo jitahidini yawe mengi vijijini na myapigie chapuo, muyatangaze ili wayajue.
Asante Mheshimiwa Rais. Ndiyo.
Hii inakuwa rahisi zaidi, sawa?
Asante Mheshimiwa Rais. Asante.
Haya.
Mheshimiwa, hii ni pressure cooker, nayo inatumia umeme. Mheshimiwa Rais, pressure cooker hii inapika maharage kwa muda wa dakika 45 na inatumia shilingi 137. Pressure cooker hii inatumia hela kidogo kwa sababu haipotezi mvuke. Ni mpaka pale chakula chako kikiiva ukalizima vizuri, unaweza ukafungua sasa wakati pressure inapungua ukaweza kula chakula chako. Lakini pressure cooker hii inapika chakula kuanzia shilingi 65 mpaka 137 ukitaka kupika chakula cha aina yoyote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, na hii inatumia umeme na yenyewe iko kwenye program ya kutolewa kwa bei ya ruzuku na inapatikana kwa shilingi 150,000 kwa bei ya sokoni.
Okay. Sawa.
Mheshimiwa Rais, tunayo miradi mbalimbali inaendelea kusambaza mitungi ya gesi nchi nzima. Mheshimiwa Naibu Waziri ameshaongea. Lakini Mheshimiwa Rais, tunao watoa huduma mbalimbali. Kama hapa unaona tumeweka mitungi mitatu ya kampuni tatu tofauti, lakini Mheshimiwa Rais tunafanya kazi na kampuni nyingi. Na huu ndio mradi ambao unakuja kutuzindulia. Ni mradi ambao umekuwa ni wa faraja sana kuanzia kwa kina mama, kuanzia kwa familia na hata akina baba wenyewe wananunua kwa ajili ya kupatia wake zao na familia. Mheshimiwa Rais, mradi huu ni mkubwa, Unatekelezwa nchi nzima. Kwa awamu ya kwanza ni mitungi takriban 500,000, lakini miradi hii bado inaendelea kulingana na jinsi tunavyotenga bajeti, kwa sababu tunao mkakati maalum, lakini tunahakikisha kwamba kila mwaka kila aina ya nishati Mheshimiwa uliyoiona hapa tunasambaza maeneo mbalimbali nchini, na sisi tukiamini kwamba ikija kufika 2034 wananchi 80% ulioagiza Mheshimiwa Rais tunaweza kuifikia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaondokana na athari mbalimbali zinazotokana na matumizi ya nishati ambayo si safi na salama. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante. Nakushukuru sana.
Asante.
Nakushukuru sana. Ila sasa sielewi mna mkakati gani? Haya majiko tunayagawa vijijini, lakini baada ya wiki mtu anakuwa amemaliza gesi humu ndani humu. Sasa pakubadilisha mtungi na kununua tena, aidha aje mjini au muharakishe uanzishwaji wa vituo kule, ili mwananchi akishakununua hii isiwe tena ni nini wanasema ni kumbusho, anaweka tu hapo linakaa. Alipita mbunge akatupa, rais alipita akatupa, limekaa halina kazi, wakati ameshaonja raha ya kupikia mtungi. Kwa hiyo lazima mhakikishe wana sehemu ya kubadilisha. Amemaliza gesi ya kwenda kubadilisha mtungi. Kwa hiyo mhakikishe kuna sehemu hizo, isisikae kwamba ni mapambo ya na mimi nalo lile pale.
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Sawa.
Ndiyo, tutafanya hivyo.
Haya.
Asante.